Bwana, kama tulivyosema, mechi ngumu za Arsenal zimemalizika. The last game ambayo ilikuwa ni ngumu kwa Arsenal ilikuwa ni game ya hii ambayo alicheza na Newcastle, lakini mechi zote zilizobaki Arsenal anazimudu. Yaani Arsenal kutoshinda katika hizi mechi zilizobaki ni yeye ameamua, lakini ni mechi ambazo anazimudu. Kuanzia leo game ya Fulham, game ijayo dhidi ya West Ham, atacheza na Burnley ambaye kashashuka daraja, na mechi ya mwisho na Crystal Palace. Ni mechi ambazo Arsenal zote anazimudu, yani mechi zote hizo anazimudu. Leo performance nzuri, hasa hasa kipindi cha kwanza ameperform vizuri, vitu vyote vile ambavyo tulikuwa tunaviongea Arsenal amevipoteza, like confidence, performance, goals, vyote vimerudi. Kipindi cha kwanza kampiga mtu chuma tatu mapema tu, yani kashamaliza mechi. Performance kubwa sana, confidence kwa wachezaji, yani unaona kabisa wachezaji leo wanaitaka mechi. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo walikuwa wamepoteza katika mechi hizi ambazo walikuwa na drop points amevirudisha, confidence imerudi. Kwa hiyo kitu kizuri kuvipata hivyo vitu ambavyo vimepotea kuelekea katika mechi hizi tatu ambazo zilikuwa zimebaki. Philipp Lahm, Joshua Kimmich, John Stones, hawa ni wachezaji ambao nishawaona makocha wao wanawatoa katika nafasi ya ulinzi, yani kutoka kuwa beki kuja kucheza midfield na wakaperform vizuri. Hawa wachezaji watatu top top performance katika midfield. Leo iko kitu nimekiona kwa Lewis-Skelly. Kwanza lineup ilivyotoka, mimi kiukweli nilishangaa. Imekuwaje Arteta anamtoa huyu mtoto kutoka left back anamleta katikati, lakini kwa performance aliyoonyesha leo, interception, amewin duel za kutosha, amecreate nafasi moja katika pasi 66 alizopiga amekosea pasi mbili, so amepiga pasi 64 sahihi. Kwa hiyo great great performance kwa Lewis-Skelly, ameperform vizuri. Gyökeres amefunga goli mbili, performance nzuri pia. Bukayo Saka ambaye ametoka majeruhi hivi karibuni ameperform vizuri. Kwa hiyo the ball is in your court, Arteta, kushinda Premier League.